Karibu nikusomee habari za magazeti ikiwa leo ni Aprili 11 mwaka 2022. Hii ni EMTV na mimi ni Halima Bakari. Tukianza gazeti la Mwananchi linasema mawaziri mtegoni ugumu wa maisha. Chama cha Mapinduzi kuwaita mawaziri wote kwenye kikao maalum cha Halmashauri Kuu ya Taifa NEC kwenda kutoa majibu ya malalamiko ya wananchi kuhusu hali ngumu ya maisha na kupaa kwa bei za bidhaa nchini. Habari kamili utaipata ukurasa wa pili na wa tatu. Aga Khan yajenga kituo cha saratani Dar. Tukta yanyooshea kidole sekta binafsi. Hizo ni habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwananchi. Tukija katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nasema Kinana viongozi wanaotaka kutukuzwa, asema kazi nzuri ndio inayotukuzwa kuanza ziara mikoani. Ukurasa wa pili ndio umeandika habari hiyo yote, utaipata hapo. Madarasa 12 ya Uviko 19 yapasuliwa vioo. Ripoti ya CAG kuumbua vigogo. Habari kamili utaipata ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Katika gazeti la Habari Leo, wanaotumia hisani ya rais kuvamia hifadhi ya waonywa. Ukurasa wa 15 utapata taarifa nzima ya habari hiyo. Jafo aibana kampuni inayomwaga kemikali mitaani. Habari kamili ukurasa wa 20. Habari kuu inasema mawaziri kutathmini uchumi wa vikao vya CCM. Wanaohamia Handeni kutoka Ngorongoro waongezeka. Wabunge wataka mikopo ya vijana ielekezwe kilimo. Askofu ahimiza viongozi kumsaidia rais. Tukija katika gazeti la Majira, Chongolo atema cheche jijini Dar. Ni kwamba walioanza kutengeneza safu kwa ajili ya 2025, Kinana ampa 5. Akemea tabia ya viongozi kujitukuza. Serikali ya vifunda vyama vya wafanyakazi. Waziri Mkuu Pakistan aondolewa madarakani. Serikali yajidhatiti kutokomeza uzembe. Viongozi waonywa kuhusu udini na ukabila. Habari kamili utaipata ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Tukija katika gazeti la Uhuru, Uhuru Daima, habari kuu inasema kikao maalum cha NEC ya CCM mawaziri chaja. Lengo ni kutathmini hali ya uchumi ya nchi, kuharakisha maendeleo na shughuli ya vipato vya nchi. Kinana asema CCM ndio macho na masikio ya wananchi na wajibu kujua wanasema na kutaka nini. Habari kamili utaipata ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru Daima. Mapendekezo 187 ya Umoja wa Mataifa yatekelezwa. Shaka CCM itaendelea kuwa imara. Majaliwa aanika utekelezaji wa miradi 9 ya kimkakati. Katika Jamvi la Habari, habari kuu inasema mafanikio ya serikali ni mafanikio ya CCM. Kinana. Wizara ya Elimu ya wanoa wanasheria watambue mikataba ya kisheria. Wilaya ya Kinondoni yaongoza uwekezaji anwani za makazi na postikadi. Katika gazeti la Raia Mwema, NEC kufumuliwa kuajiri watumishi wake hadi ngazi ya wilaya na kata. Sasa rasmi kusimamia uchaguzi serikali za mitaa. Mapendekezo ya muundo wake yasubiri wadau. Habari kamili utasoma ukurasa wa 4. Mawaziri CCM uso kwa uso, wasiojulikana wavunja madarasa ya Uviko 19. KKKT yaja kivingine. Gazeti la Wamachinga linasema Waziri Ummy ujenzi kituo matibabu saratani kuokoa wagonjwa 42,000 kwa mwaka. Joto kali la demokrasia. Rais Samia na maono ya Mwalimu Nyerere. Awaapisha mabalozi wanne Ikulu Dar es Salaam.